Kwanza nilikumbushwa asubuhi na mke wangu. Yaani hii inaonyesha kiasi ya kwamba Mungu ni mwema. Tumeizoea ndoa. Na kwa tamasha hili kuwepo leo imesaidia mambo mengi sana. Naamini usiku wangu utakuwa mzuri.
Unaweza ukamtambulisha mke wako kwa
Okay.
watu hawafahamu kwamba una mke.
Haya. Okay. Mke wangu popote ulipo.
Naomba uanze.
Yeah, I have no idea so amekaa wapi. Enyi wake watini waume zenu. Oh, yuko kule.
Wow. Oh my God.
Oh my God.
Oh my God.
Yes. Nilikuwa nahitaji uje tu mbele mara moja. Alafu tarudi. Barrett, fanya ile kazi yako unaifanya siku zote. Jamani,
Na The Voice tu wamsindikize.
yeah, The Voice naomba msindikize
Kamchukue.
kwa bahati nzuri automatically anakuwa, kwa sababu ni mke wa mwenyekiti, kwa automatically anakuwa mwenyekiti. Yes.
I'm just happy that you are here today.
Thank you so much.
The Voice are here.
All right.
Mimi nitawaongoza watu hawa wote, nitawaomba wasimame, umshikie mkono mke wako. Alafu kwa sababu leo kijiti chenu kiko hapa ndani, sisi tutasimama tuwapigie makofi.
Oh yeah.
Naomba tusimame. Makofi kwa babu mwenyekiti. Asante. Kama una la kusema, ingawa shughuli naona kama una la kusema kwa mke wako sema, alafu The Voice waendelee.
Thank you so much.
Na mimi nimeishia hapo.
Nachoweza kusema turudi kwenye siti yako kakae. Tumemaliza hili zoezi. Jamani, mimi ni Msukuma. Kwa hiyo zoezi hilo limeisha. Bwana ni mwema wakati wote. Bwana ni mwema wakati wote. Yaani kuna namna mnaitikia mmepooza. Bwana ni mwema wakati wote. Kama alivyosema Samuel Mwazini. Mwalimu Mwazini, naomba usimame. Jamani, yule baba yake Samuel Mwazini. Yes, makofi mengi kwa ajili ya baba. Unaweza kuketi mzee. Kama alivyokuwa anasema Samuel Mwazini, labda niwaekee vizuri. Wakati baba yake na Samuel anakuja kutufundisha hesabu, alikuwa wakati mwingine anakuja na Samuel Mwazini akiwa mdogo sana. Miaka hiyo 98. Hamwezi kunielewa. Wachache ndio wanaweza kunielewa. Kwa hiyo maanake nilivyoondoka Ikizu 98, 99, 2001 nikiwa nimefeli hesabu nikaja kukutana na Samuel Mwazini mkubwa kabisa, ameshamaliza na chuo. I was shocked.
Na anajua hesabu.
Ndio maana hujaoa. Nachoweza kusema ni jambo moja. Kwenye hizi huduma ambazo unaona za Samuel Mwazini, Angel Magoti, za kina Humphrey na wengine wengi, dada yangu Repa pale, tunapitia changamoto kubwa sana ambazo wakati mwingine si rahisi kuzisema mbele yenu. Lakini kwa leo kuja wote hapa tumekuja kumsapoti Samuel Mwazini, kumshika mkono katika kazi yake. Bwana ni mwema. Kwa sababu najua kuna wakati anakata tamaa, najua kuna wakati ambao anawaza kwamba sijui niendelee. Nadhani brother yangu Robert anaweza kaelewa. Hizi ni huduma ambazo zinapigwa vita sana. Next time ukisikia kuna mwimbaji yeyote ambaye yuko hapa au hayupo hapa anafanya ibada hii, hakikisha mnamsupport with all your heart.